Naam, tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na afya, huduma za matibabu zimetatizika kwa siku ya tatu katika hospitali za umma za kaunti ya Busia baada ya wahudumu wa afya kuendelea na mgomo, ambapo wagonjwa wanaotafuta huduma katika hospitali za umma wanalazimika kutafuta huduma mbadala za afya. Uongozi wa muungano wa kutetea maslahi ya wahudumu wa afya kaunti hiyo wamelalama kuwa kamwe hawatalegeza msimamo wao hadi pale ambapo matakwa yao yatashughulikiwa. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anatupa uketo wa taarifa hiyo.
Wakazi na wagonjwa wanaofika katika hospitali za umma kutafuta huduma hizo wamesalia kuhangaika huku baadhi yao wakilazimika kutafuta matibabu kwingine. Hospitali hii ya rufaa ya Busia kwa kawaida huwahudumia hata wagonjwa kutoka nchi jirani ya Uganda. Kwa sasa wagonjwa hawana budi ila kutafuta huduma za matibabu kwingine.
Leo ilikuwa siku yangu ya kliniki, siku ya diabetes na watu wa pressure. Nilipofika hospitali hakuna daktari, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Maaskari ndio wamebaki kwa gate.
Mgomo huo wa wahudumu wa afya uling'oa nanga siku ya Jumatatu, huku wahudumu hao wakisema kuwa licha ya kufanya vikao vya kila mara, serikali ya kaunti haiko tayari kutatua masaibu yao.
Ni haki ya mtendakazi wa kaunti hii wa afya. Kwa hivyo sisi tutakuwa katika safari hii ya mgomo, na ningependa kusema ya kwamba ndio sasa mkoko umeanza kualika maua.
A health worker who can not manage to go to hospital, not manage to pay rent, not manage to care for his family cannot give you good services.
Hata hivyo, naibu gavana wa Busia ambaye pia ni waziri wa afya Arthur Odera ameshikilia msimamo kuwa tayari wanafanya mazungumzo na wahudumu na malalamishi yao yanashughulikiwa.
The employees raised with us, all of them without exception, are historical issues that go well before the life of this current government.
Wakazi wa kaunti hiyo wamesikitikia kuendelea kudorora kwa idara ya afya katika kaunti hiyo, wakimtaka Gavana Paul Otuoma kushughulikia idara hiyo kikamilifu, ambapo wahudumu hao pia wanajumuisha madaktari, wauguzi na matabibu, wakisema kuwa wanapitia mazingira magumu wanapotekeleza majukumu yao kwenye hospitali za umma katika kaunti hiyo ya Busia, hii ikiathiri hali yao. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.